Leo tutaona ubaya wa kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuudhi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ubaya wa kuwaudhi waumini wake kwa waume na adhabu zake. Tuwe na tahadhari kubwa ya kuwaudhi Mungu na kumuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, akitajwa mtume mswalieni, Allahumma salli alaihi wasallam. Jana tuligusia kidogo, lakini tukakaa sana katika kuelezea salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na ikawa tumepata vingi sana tulivyojifundisha pale. Kumuudhi Mungu ni hatari, kumuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam ni hatari. Kumuudhi Mwenyezi Mungu ni kama vipi? Kufanya au kusema yasiyowaridhi, kufanya au kusema ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawayaridhii, huko ndiko kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya kitendo ambacho Mungu hakiridhii, ujue hapa usemaje? Umemuudhi Mungu hapo na umemuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi hilo pia linakuwa limewaudhi na waumini. Na kaakaa hapo kwa sababu kuna kuona kitu cha kawaida. Chochote unaona hichi nikisema Mwenyezi Mungu hakiridhii, ujue hapo umeingia katika nini? Kumuudhi Mwenyezi Mungu. Chochote utakachokifanya ukaona hichi Mwenyezi Mungu hakiridhii, ujue hapo umemuudhi nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio anasema innal ladhina yu'dhuna Allaha, hakika wale ambao wanamuudhi Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na nani? Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hawa la'anahumullahu, Mungu amewalaani. Wapi? Fi dunia, hapa duniani wana laana ya Mungu, wal akhira, na akhira wanakuja na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kufanya maasi, kufanya ndio hivyo, ndio hivyo. Usifikirie kwamba kumuudhi Mungu ni kwingine. Leo watu wanapiga kelele dunia hivi ilivyo ni kukithiri maudhiko ya Allah tu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia leo hivi ilivyo ni kukithiri watu kumuudhi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachopatia ni nini? Ni laana. Laana ni nini? Ni watu kukatiwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si huyu kalaaniwa, maana ana rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini sababu yake? Kamuudhi. Kivipi? Kafanya au kasema asichokiridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kitu kingine. Huku kukonyeza tu, Ujue ushamuudhi Mungu, laana hiyo fi dunia wal akhirah. Umemtukana mtu, ushamuudhi Mungu, umekatikiwa na rehma, ndo laana hiyo. Laana sio kitu kingine, laana ni kwamba watu hawana rehma ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umekaa mwenyewe pembeni, unavuta bangi yako, maluuni, sababu Mungu unamuudhi ukivuta bangi na Mtume Muhammad. Kwani Ibilisi alifanya mpaka akaitwa maluuni? Amekataa tu kumsujudia, akaambia fakhruju fa innaka rajim, toka we maluuni. Sasa ukipanda juu tena ndo zinazidi laana, ukakufuru, mtu akafanya ushirikina, ndo laanahumullah. Mal'unina aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taktila. Mal'unina aina ma thuqifu, popote watakapokuwa wanakumbana na laana. Wa qutilu taktila, na wanapigwa vita, dunia inawapiga vita. Kwa hiyo watu wachunge kumuudhi Mwenyezi Mungu. Vipi kumuudhi Mwenyezi Mungu? Kufanya au kusema ambacho Mungu hakiridhii. Darasa yetu hapa inatufundisha kutoka hapa leo tukapekue ni vipi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala haviridhii, tupate kuviepuka. Ilmu alhal, ilmu alhalalu bayinun walharamu bayinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathiru minan nas faman waqa fi shubahati waqa fi alharam karra'i yara hawla alhima yushaku an yatta fi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesha sema wazi, halali mpaka hii leo iko wazi kabisa, haramu iko wazi. Na kati ya halali na haramu kuna vitu vinatatiza tatiza tu ambavyo la yaalamuhunna kathiru minan nas, watu wengi hawavijui. Lakini pamoja na kwamba havijui, ukiona hichi kitu kinakutatiza achana nacho, kwa sababu kasemaje? Faman waqa'a fi shubahati waqa'a fil harami, anayejiingiza katika vitu vyenye kumtatiza ambavyo hajui uhalali wake na uharamu wake, huyu anaangukia katika haramu. Mfano nini? Karai yar'a haula hima, kama vile mchunga wanyama, mbuzi au kondoo au ng'ombe, anaochunga kando kando ya mipaka ya shamba la watu, yushaku an yarta'a fi. Huyu mara nyingi tunamtarajia wanyama wake kula michicha ya watu. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo twendeni sasa tukapekue hizo halali ni zipi, haramu ni zipi. Halali tutazipata wapi? Kwa mashekhe. Haramu tutazipata wapi? Kwa mashekhe. Yani maana nyingine tunaambiwa katika somo la leo tuhakikishe twendeni tukasome kwa mashehe, watuambie, unaona orodha hii, hizi ni haramu zako. Unaona orodha hii, hizi ndio halali zako. Tena wala usitake, leta ushahidi. Maana siku hizi watu kwa ushahidi kama tuko mahakamani, shahidi, ushahidi, shahidi ndio unatakikana, lakini sio kila mmoja atakuwa na uwezo wa kugundua ushahidi kwenye Qur'an. Sio kila mmoja, sio kila mmoja. Ndio maana tukisoma tunakuta kuna watu wanaitwa mujtahid, kuna mtu anaitwa mufti, kuna mtu anaitwa kadhi, kuna mtu anaitwa hujja, kuna mtu anaitwa hafidh.
Bwana we vipi? Zote ni tabaka za taaluma. Huyu ni hafidh, huyu ni hujja, huyu ni mufti, huyu ni qadhi, huyu ni alimu, huyu ni alimu, huyu ni allama, huyu ni daraka, huyu ni hirir, huyu habr. Salim Mtume Muhammad. Sio yoyote tu nimekaa pale naweza nikagundua kilichomo katika Qur'ani nikakwambia nani kasema. Ingekuwa basi hakuna haja ya kukaa watu wakaandika wakasomeshana, lakini wadogo wadogo wa kuweza kuzigundua haramu za watu tupo. Njoo nikufundishe Risalatul Jamia, njoo nikufundishe Safinatun Naja, njoo nikufundishe Riyadhul Badia, njoo nikufundishe Durarul Bahia, njoo nikufundishe Muqaddimatul Hadharamia, njoo nikufundishe Ghayat wa Taqribi, njoo nikufundishe Umdatu Salik, njoo nikufundishe Minhaji, njoo nikufundishe Fathul Muin, njoo nikufundishe, njoo nikufundishe, njoo nikufundishe. Humo utaziona haramu zako zimo katika upande wote, ibadat na muamalat. Msalimu Mtume Muhammad. Kwa nini kukimbia kupata laana? Kwa sababu ya kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kuyafanya wasioyaridhi na muudhi. Innal ladhina yuudhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullah, wale ambao wanamuudhi Mungu na mtumewe Mwenyezi Mungu anawalaani. Wapi? Fi dunia. Nini maana ya laana? Mungu anawaepushia rehma, na kwa hawana rehma ya Allah. Ndio hapo unapokuwa tena umekosa rehma, umekosa baraka, kila unachokifanya unakwenda mbio, hakuna kinachofanyika. Umefanya mambo mengi, juhudi kubwa, lakini hakuna kinachofanyika. Nini hiyo? Laana. Mmenielewa vizuri? Na sasa yamekithiri hayo, na ndio dunia yetu tunaiona hiyo imechoka, tumebaki tunakujifanya tuna akili nyingi, na akili yenyewe laana tupu. Nimesoma mimi, laana tupu, kwa sababu tunamuudhi. Umeelewa eh?